Gentlemen, friends, if we have wronged you in any way, forgive us.
We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness.
Kupitia kwa msamaha tunapata uponyaji. Mpenzi msikilizaji, rais tunayemngoja sasa kujitokeza na aombe msamaha ni Bi Samia Suluhu kutoka Tanzania. Inatupasa tujue ya kuwa kuomba msamaha ni ujasiri wa hali ya juu. Hivyo basi, kama rais ilimwingia ndani akaona kuwa ni vyema awe wa kwanza kujitokeza kimasomaso, atangaze mwenyewe ama akiri mwenyewe na mdomo wake kuwa anaomba msamaha. Hivyo basi msamaha ule unafaa upokelewe vivyo hivyo. Vile vile pia tuliona pia yule mwenzake kutoka katika ile nchi ya Uganda alichukua fursa hiyo mahali pale alipokuwa, naye pia aliomba wananchi wake msamaha, yaani kutoka ndani ya moyo wake. Mpenzi msikilizaji, katika daftari za marais utapata wakati wote huwa zimejaa, zina mambo chungu nzima. Yote wanaoyafanya kwa upande mwingine unaweza ona ni vibaya, lakini kulingana na ile ofisi ambayo anashikilia, basi kuna mambo mengine ambayo huwa yanawabidi wafanye vile ambavyo wanavyofanya. Hivyo basi kupelekea wengine kuchukua kuwa wamekwazwa na wengine kufurahia. Kama rais hawezi furahisha kila mmoja na hawezi kwaza kila mmoja. Leo hii anachokifanya unaona kinakupendeza kulingana na matakwa yako, basi unampigia makofi, unasema hongera. Na kesho yake basi anaenda kufanyia mwenzako, lakini wakati anashughulikia mwenzako na yule mwingine, basi wewe unaona kuwa pengine umeachwa ama hushughulikiwi, ama pengine rais yeye anaangalia tu wale wengine na wewe amekuacha. Basi hivyo inakupelekea wewe kukwazwa na vile vile basi kuanza kumkashifu na kuongea katika lugha moto moto ama lugha kali kali, ilhali yule mwenzako kwa wakati huo basi ni zamu yake ya kufurahia. Kwa hivyo wakati wowote ule anapokurudia na kukuomba msamaha, inafaa upokee, kwa sababu rais ni wa kila mmoja, si wako peke yake wala si wa yule mwingine peke yake. Leo atakuwa kwako, kesho atakuwa kwa yule mwingine. Vile vile pia ataendelea kuwashughulikia nyote kwa zamu. Zamu yako ikifika ni furaha kwako, zamu ya mwingine ikiwepo, basi wewe pia shukuru. Anza kuendelea kupiga milundi ukingoja siku yako tena ifike, ili ukapate kunufaika kutokana na mipangilio ya rais wetu. Mpenzi msikilizaji, rais tunayemngoja sasa kujitokeza na aombe msamaha ni Bi Samia Suluhu kutoka Tanzania. Wawili wale kutoka Kenya na Tanzania na Uganda, wao washatangulia wakaomba msamaha, na tunatumai kuwa msamaha ule ambao wameuomba ni wa dhati, umetoka ndani ya moyo. Iwapo basi ni msamaha wa juu juu wanaotaka, pia tutajua, na vile vile pia watapata majibu kutokana na wale ambao wameomba msamaha. Na wewe kama umeomba msamaha pia unaomba ukubali, itikia, ili ukawe mwepesi, ukatoe bughudha ndani ya roho yako, ili mambo yazidi kusonga mbele. Tumekuja duniani, tutaishi kwa muda mfupi na twende zetu. Kwa hivyo haina haja kumbeba mtu ndani ya roho yako. Ukiwa unaona kitu kinakulemea, basi jaribu uongeleshe wenzako ama muongeleshe yule ambaye anakukwaza, na hivyo basi akiwa pia yuko katika nafasi ya kukuomba msamaha, pokea msamaha ule kwa haraka, ili nyote mkapate kuwa wepesi, naye pia akapate kujua kuwa kuna kitu akifanya basi anakukwaza. Mpenzi msikilizaji, mimi huja nikwaza na kuomba tu kanigongee like, nike comment, na vile vile pia jiandikishe kwa channel ili tuwe wengi, tuwe tunaweza kupeperusha ujumbe kila mahali. Unapojiandikisha unanipatia nguvu. Asante sana mpenzi msikilizaji, naomba basi tukazidi kuandamana ili tukajuzane mengi, na vile vile pia iwapo umemkosea yoyote, chukua hatua ya kwanza kwenda kuomba msamaha ili tukapate kupona. Msamaha unaponyesha. Msamaha ndio chanzo cha utangamano. Msamaha usipokuwepo, basi wengi wetu tutapata kuwa tunaugua ndani. Kwa hivyo kutibu kidonda cha ndani kwanza ni kusamehe. Mpenzi msikilizaji, samehe. Basi vile vile hapa nchini Kenya kuna wale ambao walikuwa na shauku baada ya rais kuomba msamaha wa Tanzania, na vile vile pia kuna wale ambao walifurahia na kuupokea vyema na kusema kuwa huo ndo mwanzo wa uponyaji. Huo ndio mwanzo wa Kenya na Tanzania kuanza tena kushiriki pamoja baada ya rapsha ambazo zilitokea kuanzia ile tarehe ambapo Bwana Tundu Lissu alikuwa amepelekwa pale mahakamani, alafu yale mengine yakajiri ambayo tumeongelea kwa zile kanda zilizopita. Hivi basi tunaomba tuendelee na kauli hiyo hiyo ya kuombana msamaha. Wacha tuifanye iwe falsafa yetu wakati wowote ule ambapo tunaona kiko kitu ambacho kimetukwaza ama kiko kitu ambacho kimetupitilia vibaya ama tumekipokea katika namna isiyo ya sawa ama kimeenda ndivyo sivyo. Kitu cha kwanza unachofaa kufanya kama vile rais wetu wa nchi wa Jamhuri ya Kenya alivyofanya, basi ni kuomba msamaha. Vile vile pia kama vile yule rais wetu pia wa Uganda alipopanda jukwani na kuomba msamaha. Basi hivi sasa tunangoja Bi Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Tanzania, naye atakuwa watatu. Iwapo basi atapata kuguswa katika roho yake na kuona ni vyema akarudi basi kwa wale ambao pengine wamemchukua tofauti, naye akaombe msamaha. Alafu itakuwa sisi wananchi sote tushirikiane kuombana msamaha ili tukaweze kupona ndani na kufanya mambo mazuri nje. Yaani matendo yetu yazidi kuwa ya kimaadili, ya makinike, na vile vile pia yawe ya itikadi njema. Sisi ni Waafrika, sisi tunatoka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi tunatoka katika nchi hizi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Sisi ni wapendanao, yaani Mganda nampenda Mtanzania, Mtanzania nampenda Mkenya, na vile vile Mkenya nawapenda wote. Kumbuke katika kile kitabu cheusi pia kikubwa ambacho kinapendwa na wale ambao wanatoka katika ile dhehebu la Wakristo, kilisema kuwa jinsi alivyopenda ulimwengu, basi akamtoa mwanawe wa pekee ili akafe kwa ajili yetu, nao wakapata uponyaji. Basi sote tumepona. Kitu ambacho kiko ni kuwa yeye alitoa dhamana ili sote tukapate kupona. Na dhamana yenyewe ilikuwa ni ile unayoipenda zaidi, kwa sababu yule mtoto wake wa kipekee ndiye aliyemwachilia ili akafe msalabani nasi tukapate uponyaji. Hivi basi ni kusema kuwa tulipata msamaha. Kwa hivyo msamaha ulianza kitambo, ulianza nyakati zile za yule kijana anaitwa Emanueli. Na hivyo basi msamaha huo umekuwa ukishamiri kila mahali, na katika maisha yetu basi tunaweza sema kuwa maisha yetu yameambatanishwa na msamaha. Na msamaha ni kitu ambacho tunafaa kukifanya kila siku. Inafaa wakati wote tuwe tunawiana radhi na vile vile pia tunapata kusameheana. Mpenzi msikilizaji, msamaha ni uponyaji, msamaha ndiyo chanzo, msamaha ndiyo mwanzo wa maisha yetu kuwa adilifu. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, iwapo kunaye yoyote aliyekukosea ama iwapo yoyote alikufanyia shari, ni jukumu lako, ni wajibu wako, ni uchukue nafasi katika moyo wako na katika maisha yako ili ukapate kumsamea kwa wakati ufaao, kwa haraka sana, ili ukawe mwepesi naye akawe mwepesi, ili mzidi kutangamana na kushirikiana na maisha yenu yazidi kuwa bora na mpate baraka. Asante sana mpenzi msikilizaji, hilo ndio hitimisho la leo, na kuomba basi ukajiandikishe, na vile vile pia kama uko na comment, huu ndio wakati wako wa kuiweka hapo chini, na vile vile pia unaweza kulike hii video ili ikapate kuangaziwa kwingi na vile vile pia kufikia wengi wakati wowote. Shukran.